Kuwa mkweli wa nafsi yako, kuwa mkweli wa nafsi yako, kuwa mkweli, usijidanganye, lakini ili uwe na amani, uwe na amani, uwe mkweli, uwe mkweli. Kama kitu hujui, unasema sijui kabisa, unasema sifahamu, ili upate maelezo, hiki kitu kinafanyaje kazi, hiki kitu kinakuaje. Kuwa mkweli, kuwa mkweli, uliza. Lakini unaweza ukashangaa unajihesabu unafahamu kitu, lakini ufahamu, na matokeo yake ni kwamba unajikuta unaingia kwenye shida. Lakini pia usiishi kwenye chuki. Huwezi kuwa na amani ikiwa unakaa na chuki, unakaa na uchungu moyoni, unahatamia migogoro, unatembea nayo kwenye moyo. Hauwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani ikiwa moyo wako una vifurushi vya chuki, una vifurushi vya migogoro. Huwezi ukawa na amani ya kweli, una uchungu usioisha. Niliwaambia katika moja ya ibada hapa kwamba kuna mambo yanayotokea kwenye maisha yetu, kuna mengine, kuna ajali zinatokea kwenye maisha yetu, na kama hatutakubali kwamba hizi ajali zimetokea, tutaendelea kuteseka siku zote. Lazima ukubali kwamba kuna ajali imetokea, natakiwa nisimame kutoka kwenye ile eneo la ajali, maisha yaweze kuendelea, maisha yasisimame.